Unaangalia Ebeneza TV.
Shalom, shalom. Kwa jina naitwa Amina. Naitwa Amina Manju. Niko hapa kueleza kipaji changu. Napenda kuimba, napenda sanaa, lakini pia kama ikitokea mmenipenda jinsi nilivyo, yani jinsi ninavyoimba, kama mmenielewa, niko tayari kwa kisanaa, niko tayari kwa ajili ya kuimba. Sasa nataka niwaonyeshe kipaji changu cha kuimba. Sio kwamba naweza jamani, ndo najifunza. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa mwengine. Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Nikaacha dhambi, makosa yangu. Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye anisamehe dhambi. Upendo wake Yesu wanishangaza. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu mimi nakupenda. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu mimi nakupenda. Asanteni sana. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Ndani ya Kristo ninaweka, sijui bila wewe Bwana wangu. Ndani ya Kristo ninaweka, sijui bila wewe Bwana wangu. Yawe, we ni yote kwangu. Hey, Yawe, ningekuwa wapi? Hey, Yawe, we ni yote kwangu. Hey, Yawe, ningekuwa wapi? Asanteni sana.
Unaangalia Ebeneza TV.
Ya, kwa jina naitwa Daniel Frank. Napenda sana kuimba, si unajua? Nilikuwa nataka niwaimbie nyimbo moja hivi ya, yaani sitoimalizia, nitaimba kipande tu.
Ni ya muda tu, hali hii ya sasa ikaribu nami, tetezi wangu yu karibu nami. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, siangaiki wala sikufuru, najua ni darasa la vitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitamani vya wengine wala sijilinganishi, onajua nitafika tu, sitabaki kama nilivyo. Kwa jina langu naitwa Dani. Sema nyimbo zangu kwa hapa sijanyoosha kwa vizuri au vipi? Mimi napenda natulia sehemu kwa kuimba faster faster siwezi. Ila nikifikiria nyimbo za wasanii huwa naimba. Mimi huwa napenda kukaa mwenyewe. Yaani mimi nikikaa mwenyewe nikifikiria nyimbo naziimba vizuri za wasanii kina Rayvanny, kina Harmonize, kina nani, hata nyimbo za kanisani pia huwa naweza kuimba. Ila sasa kwa muda huu hapa brother kanishtukiza kidogo, si unajua tena kanishtukiza, afu nipo katika lesi zangu zingine. Kwa hiyo sio mbaya, hii ambayo nimeimba nadhani nyinyi wenyewe hata mnaweza mkaelewa. Kwa namba yangu ya simu 068 43 95 064, 068 43 95 064.
Unaangalia Ebeneza TV.
Bana, mimi naitwa Bwana D. Bwana D natokea kwenye kata ya Mabibo. Nimekuja bichi ya Kawe kienjoy. Nafurahi wakina mwana kwa kuta kina wana, nafurahi nao kwa uzuri, kwa upendo na kwa furaha pia. Labda mimi kipaji changu ni vituko. Vituko vya ajabu ajabu tu vya dunia. Hivi labda umeshaona nyani akaoa bata? Au ni maajabu ya dunia? Hayo sio maajabu ya dunia, ila yapo yameandikwa kwenye kitabu. Kitabu chenyewe ni changu. Kinaitwa Bwana D. Kinapatikana hapa hapa Bongo, Dar es Salaam, kwenye kata ya Mabibo. Kinanunuliwa kwa shilingi jero tu. Wala sio hela nyingi, jero. Alafu pia ukinipata, yani pia ukinipata mimi, ulizia tu Bwana D vituko kwenye kata Mabibo, farasi, napanda farasi hapo na enjoy kama Uber. Mambo ni mambo ni yani mambo ni yani mambo ni yani hayo kama unavyoelewa yani. Mambo ni Achia hiyo kamba hiyo. Yani mambo ni hivyo yani. Oya wanangu wana, mwana mnani yani mambo yetu yani ndo hivyo yani, ndo hivyo dingi. Yani ndo hivyo yani dingi yani ndo hivyo yani mambo nataka kunipata ni ndo kama hivyo yani. Hata pia ukiona nimepotea Dar es Salaam hujui utakuja kunipata bichi ya Kawe tu. Huku huku yani. Ndo mambo ndo hiyo, mambo ni mambo borere mtoto mzuri. Wewe. Wewe Zuchu wewe. Wewe Zuchu. Wewe. Jamani wewe, wewe tunda la peponi mambo. Jamani, hebu pitia hapa kidogo jamani. Hebu salimia kidogo jamani. Wewe bila samani mwenye naitwa Samani. Unasemaje? Usicheke, hata mimi nacheka. Unasemaje? Kidogo yani naomba tutoishe vituko ni kidogo. Kidogo. Yaani vovote.
Unaweza tukachukua kama mimi ndo mpenzi au sio mpenzi yani. Unaweza kwenda kuchukua kule. Yaani tunaweza tukaonyesha vituko fulani hivi kidogo, ndio bado nimekuomba kama yani vituko, yani labda vituko au vijui. Angalia huku. Yaani wewe angalia kule. Wewe angalia kule. Wewe angalia kule, njoo kwa hapa hivi.
Hebu subiri kwanza, mimi naona kama mnajifanya kama mdoli hapa, sielewi.
Hapana. Yani jamaa anataka achukue yani kama video hivi. Yani au yani hapana, mbona mimi alinichomi? Hebu kidogo na. Unaweza kujitambulisha kidogo bwana bibie?
Naitwa Angel.
Kutoka wapi?
Naishi Mbezi Beach.
Beach.
Yeah.
Lakini mbona naona wigi tu, sioni sura yako. Kuna nini cha ajabu? Naona wigi na masikio nini? Angalia sura ule, angalia. Hapo kidogo umependeza, utazani umetokea mbinguni. Umeshushwa au umezaliwa?
Mimi sijui.
Hujui? Ah. Ha, jamani wewe ulivyokuwa mrembo jamani, mpaka mimi unafanya kunidatisha mwenzako.
Nahisi nimeumbwa.
Umeumbwa.
Eh,
Umeumbwa na udongo gani? Wa baharini au? Sababu udongo wa baharini pia unaumba au udongo wa mtoni?
wa mtoni.
Ah, kweli mzuri na kwa mzuri. Jamani. Angalia kule mbele. Ah, jamani. Angalia kule.
Nye.
Ah, jamani. Yaani mimi ningeenjoy kufurahi na wewe sana. Wewe unaonaje?
Ningeenjoy kivipi yani?
Yaani wewe labda umehisi nini?
Mi hata sijahisi chochote.
Kuenjoy mtu akikwambia labda tuishie tukaenjoy, wewe unahisi nini? Labda unahisi nini?
Kuenjoy ni nahisi kama ni kwenda tu club, kucheza mziki, kunywa,
Hapana, kuna kuenjoy kwa aina nyingi, kuna vituko, kupigana chupa, hiyo pia ni kuenjoy.
kupigana chupa?
Hiyo pia ni kuenjoy, ni starehe tu moja wapo.
No, sio kweli.
Ni kweli hiyo ni starehe, yaani maana yake ni starehe, yani tunzo tosha, unaonaje?
Sijui, sijawahi kusikia hilo.
Ah, hiyo ndio unatoka usikie leo kutoka kwangu.
Sawa.
Sawa, kwa hiyo kuenjoy pia umekubaliana na hiyo.
Yeah,
Mabuti nini tayari hiyo.
lakini sio kwangu.
Ah, ni kwako pia sehemu inatokea tu. Kwani hamna mtu anopigana na chupa?
Wapo ambao hawana nguvu lakini.
Hapana.
Sababu kama mwanaume huwezi.
Ah, mama, ah, Mungu. Sema huyu wa kwangu leo achomoki hapo.
Ai.
Angalia mbele kule. Unaonaje bana wewe ukawa kwangu?
Hapana kwa kweli, sijakupenda hata kidogo.
Kwa nini hujanipenda kati mimi mwanadamu?
Yaani hujanivutia kiujumla.
Yaani unataka nyota gani? Ya kunguni, ya nzi, ya menda au nyota gani?
Ya panya.
Ah, hiyo hapana, hapana. Hiyo hapana ni paka tu. Hebu niambie kidogo. Hebu niambie kidogo, yani hapa beach umependa nini yani mazingira yake yakoje?
Mi sijafika kwa ajili ya yani kuenjoy nini. Nilikuwa tu na mawazo yangu nini, so nikasema ngoja niende beach labda kidogo naweza nikafurahi.
Unapita. Basi unaweza kukutana na mimi na mawazo akaisha. Au unaonaje?
Ya nimejikuta tu hapa nimekutana na wewe, nimecheka nini kidogo.
Basi sio hapa tu, tucheke pia sehemu mbalimbali pia kabisa nini, watangazaji waone, watu abiria waone, haya ni abiria wanaokuja huko kote kote. Oya ni aje? Kizazi. Gudi. Naona huko na shemeji. Mashemeji wangapi? Wanne. Unawaweza? Nikuongezea ofa huyu? Utamuweza? Angalia usikimbie basi bana. Tutakubeba. Haya kizazi bana. Hebu tuendelee, achana na wale mashamshamu kwanza.
Ehe.
Bana mimi bana nimevutiwa na wewe juu mpaka chini yani manake nakuona kama tundamani.
Kivipi yani?
Yaani nimekuelewa yani kwenye ala dunia.
Asante.
Yaani hiyo maana yake asante sijaelewa maana yake.
Asante kama umevutiwa na mimi.
Yaani nimekuelewa nikichiza unaonaje yani tukaogelea hata kwenye mchanga yani.
Sio kwenye maji?
Ah, kwenye mchanga tu tunaanzia huko kwenye maji baadaye huko unaonaje?
Hapana, sijisikii leo.
Ajisikie bana hivyo leo.
Sijisikii.
Tujisikie hivyo hata kambale zanaoga kwenye mchanga au kambale anaoga wapi?
Siku nyingine tofauti na leo labda.
Hapana, leo leo yani leo tukutane leo tumalizane leo.
Ai.
Anasema kesho muongo. Oi ni aje mwanangu? Hebu naomba mtupige picha kidogo hapa.
Unachangia mada niko na shemeji yenu bana. Niko bana na shemeji yangu bana. Bana unavyoniambia nimependeza, nimependeza kivipi?
Amependeza yani wewe mwenyewe na huyu nini ulivyokuwa naye hapa.
Acha utani.
Eh. Ile ile.
Kabisa. Kwa hiyo anafaa.
Eh, anafaa.
Ni mchomoe. Ni mchomoe.
Anafaa mwanangu. Anafaa.
Hebu hapa.
Anafaa.
Hapa kama kiapo Magufuli alipo hapa.
Na hapa.
Unaapaje?
Anafaa.
Kwa jina gani?
La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wata njoo na mimi niape kwa jina la Kihindi. Nimeapa kwa jina la Pandia na kuchukua leo naenda kukuoa. Unaonaje? Jibu hapa, hamna kukimbia leo. Leo ni leo leo mpaka asubuhi.
Kunioa?
Ni kuoa tu, mimi naoa Kihindi, sio kibongo.
Utaweza?
Kwa nini siwezi? Kuna nini?
Mambo ya sinduli nini?
Na hayo tutaika hata ya mchanga tu. Sisi nduli au tutaika hata ubuyu.
Utaweza?
Nitaweza kugharamikia.
Mahaba, mi napenda mahaba ya Kihindi bana, kukimbizana kimbizana nini.
Mahaba pia yako mengi, kuna mahaba ya wali, kuna mahaba ya ugali. Yapi unataka? Umetaja yapi? Mahaba yapi?
Mi napenda kucheza.
Kucheza.
Napenda kuvaa Kihindi, napenda.
Unaweza kuvaa Kihindi? Je, mimi nikikwambia mimi napenda kuvaa kizungu,
Utaweza?
utaweza? Hii jeje imetoka wapi? Usiocheke, hata mimi naweza kacheka tu. Unaonaje hiyo tukaenjoy?
Kweli leo ni kama vile
Kama leo umekutana na mdoli baharini, anacheka tu, anaenjoy. Unaonaje?
vizuri kwa kweli.
Vizuri.
Yeah.
Hautanikumbuka?
Nitakukumbuka kwa sababu
Yeah.
haijawahi tokea.
Haijaitokea. Ndio inatokea leo sasa. Unasemaje leo? Unasemaje? Yaani unyole wako unavutia kinyama kichizi yani.
Kama ndevu zako.
Ah, acha tu, mashallah. Yaani ndevu, hebu nishike kidogo hapo. Makausha roho aumie. Msiumie jamani. Msiumie. Kwa nini mnaumia? Wakati wako wengi cheki huyu. Au mnaonaje? Au ni mvute aje huko? Au mnaonaje? Hebu acheke kidogo. Wachekeshe kidogo hao. Waambie oh, wamedoda.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Mimi nasema kuna kitu. Haya.
Naitwa Angela Dastani Nchimbi. Naishi Mbezi Beach. Mimi kipaji changu napenda kuigiza. Lakini kutokana na changamoto ambazo nimepitia, nilikuwa naishi kwa dada yangu na nilikuwa napenda sana kuigiza na nimewahi kwenda kwenye mazoezi mara kwa mara, lakini kutokana na dada yangu alikuwa hapendi, kwa sababu alikuwa anaona kila siku tunaenda tunaigiza lakini hatutoki. Hivyo ilibidi nibaki tu nyumbani kama alivyokuwa anahitaji yeye, na alikuwa ananichukulia kama muuni fulani hivi, yani kiujumla alikuwa hapendi. So napenda kuigiza lakini sijapata nafasi. Kwa kupitia Ebeneza naweza nikasaidiwa na nikaendeleza na kipaji changu cha kuigiza, yeah, na naweza nikapata chance pia nikajiunga na sanaa. Hivi hadi ukatoka na rafiki yangu, ina maana hukujua kama ni rafiki yangu au nini? Alafu leo tunakutana hapa eti fyoko fyoko fyoko, bado nakuhitaji. Kwani yule umeachana naye? Umeachana naye na kuuliza?
Yeah, nimeachana nao, nilipitiwa tu, nilikuwa si
Ulipitiwa, ina maana wewe ulikuwa hujui kama yule rafiki yangu?
rafiki zako wengi.
Eti rafiki zangu wengi. Kwa mimi sikuwa nilivyomleta pale nyumbani mkawa mnaangaliana nini, kumbe mlikuwa mnanichota akili, sio?
Sikumpiga picha, nilikuwa sijamkumbuka baada ya kuonana awamu ya pili.
Sasa kwa nini yani kwanza ulikuwa unakosa nini kwangu? Labda ulikuwa unakosa nini? Kama sometime nikiwa na hela nakupa, ni ukihitaji nguo naenda dukani na kununulia, leo unakuja unanifanyia upuuzi kama ule.
Shetani tu mamangu alinipitia basi.
Shetani wa aina gani huyo? Kwani ulikuwa hujui kitu gani ulikuwa unakosa kwangu mwanaume? Ulikuwa unakosa nini?
Yanatokea tu mamangu, nakuomba msaidie, nisamee tu, tuishi kama
Nikusamee leo, sio? Kwani ule sasa hivi yuko wapi? Hadi umerudi kwangu.
Sielewi aliko.
Eti eh? Sasa mimi kuanzia leo nakwambia hivi. Sasa hivi ninavyoongea hapa ukome kunifuatilia, alafu nina mwanaume wangu saizi ananipenda na ananihitaji. Upo?
Nakuomba msamaha, nisaidie.
Ukome, nimekwambia, unielewi ama?
Nisaidie mamangu.
Wewe koma kuanzia leo. Sitaki, nimekwambia.
Nisaidie.
Ukome.
Shetani tu alinipitia.
Sitaki, sitaki.
Shetani tu alinipitia.
Hii ni sehemu fupi tu ambayo nimeweza kuwaonyeshea, ni kwamba kwa sababu kuna wengi ambao wanaweza kusema labda mimi siwezi, ila ni kwa sababu nina muda mrefu pia sijafanya mazoezi. Ya kwamba kuna mtu yoyote ambaye atahitaji kufanya kazi na mimi, niko tayari muda wowote. Na unaweza ukanitafuta, unaweza ukanipata kwa kupitia namba yangu 0688558219. 0688558219. Na kama hiyo hautanikosa, basi unaweza ukatumia namba hii nyingine ya Voda 0753109379. 0753 10 93 79. Ya, unaweza ukanipata kutumia namba hiyo.
Unaangalia Ebeneza TV.
Naitwa David, nipo Beach Kawe. Kazi yangu kuvua, ila nipo na wenzangu kama kadhaa wavuvi kibao hapa. Kazi yetu kuvua. Yeah, naanza kuonesha kipaji vijana. Mimi kipaji changu kuimba. Naanza kuimba. Yeah. Bado nipo kwenye game, kile style game. Napenda navyocheka kwenye game kama checho. Na kesa na kanisha, akili napatisha. Wakiniona pay wanauliza na datisha yo. Megeso gani mega game kama hela. Wageto kando bay wanauliza kama tela. Hey, wamekaa kwenye game chindo chela. Wakiniona bado na wabeba na machela yo. Wananishusha wananiboost kwenye kicha. Wakiniona bado wananiruka kwenye kita. Mapenzi gani unayonipa kwenye disha na wakilisha kwenye beach kwenye kiss na walusha. Njoo kwangu mama kidogo jade, ule kitu changu kila kitu uwe kwangu. Yeah, oza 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 oza, shamaliza man. Yes, what's up nigga? Yes, tupo yes maeneo ya beach Kawe. Yes, wanauni wanakuwa utawala lakini usimanzi poa. Yes, Kanuti Steka. Yes, Chidi Bakongo mnyama pale sokoni. Yes, tunamaliza show kama hivyo. Lazima utanipata. Kipaji changu ndio hiko, nipo beach Kawe. Naitwa David. Napenda kuangalia Ebeneza TV. Yes, Ebeneza TV ndio mpango mzima. Yes, karibu Ebeneza TV.
Unaangalia Ebeneza TV.
Okay, kama nilivyosema mara ya kwanza naitwa Daniel Frank. Yeah, beach boy, yani mimi kazi yangu uvuvi. Mimi nazamia zamia huko samaki samaki nini, mimi ndo kazi yangu. Kisiwa, umeona kisiwa iko hapo? Juu kule ndo mimi nafanya kazi yani kule. Yaani kazi zangu za ubishi. Nataka nikatize nyimbo, kuna nyimbo ya memba analia mpya mpya hapa, nataka niimbe kipande kidogo tu, simbi yote, kipande kidogo tu. Nataka nikatize hapa. Haya hapo tunaanza sasa. Okay, action. Siku zote maumivu, maumivu yapo kutufunza, tukipata furaha jinsi gani ya kuitunza. Huko nyuma hukumu, hukumu zilishanikumba, kwa mateso ya kung'ang'ania kupenda usipopendwa. Nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa. Na sasa napewa amani, mapenzi yasona mipaka. Ananikanda huku mabegani, ananishika na hapa. Masaji mgongoni, yananilevya makopa. Na hakuna kipya kwenye dunia, oh my love. Na ndo maana tamaa nazizuia, oh my love. Natupa maelfu kwa mamia in this world, ila we pekee nimekuchagua. Asante oh, na umebarikiwa utu na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu, licha ya upole na uzuri, utu na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu. Oya wanangu, oya, nimeishia hapo wanangu, sitaki kuimba sana kama nilivyosema.
Kwa namba yangu nitawatajia tena mara ya mwisho kwa sababu nataka nikaendelee na kazi zangu kule. 068 43 95 064, 068 43 95 064.
Unaangalia Ebeneza TV.
Naitwa Specioza Sebastian Ndamgoba. Napenda kumshukuru Mungu kwa kupata hii nafasi kwa ajili ya kuweza kukuelezea au kuenda kukukumbushia. Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kwa ajili ya kwenda kuonyesha kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Napenda kuambia Watanzania wenzangu kwamba Mungu anaweza akaweka kipaji ndani yako ukakiona ni kitu cha kawaida. Lakini mimi nilikuja kutambua hiki kitu muda umeshaenda sana. Kwa hiyo nisingependa hata wewe mwenyewe unayenitazama upoteze huu muda. Mimi nina kipaji cha kuandika miandiko mbalimbali. Wakati niko shule ya msingi, walimu walikuwa wanapenda kunitumia kuandika barua za wazazi majumbani, kukiwa na mialiko mbalimbali, walikuwa wananitumia sana tangu nikiwa darasa la tatu. Lakini sikujitambua wakati huo. Nilikuwa naandika mwandiko wa kulaza wa kike. Lakini nilipokuja kuingia sekondari wakati niko form 1, nilianza kuandika hati ya kiume. Pia walimu wakapenda, wakanifurahia, wakawa wananitumia kuandikia barua mbalimbali kwa ajili ya kupeleka nyumbani. Lakini napo bado sikuweza kujitambua kama kuna kitu ndani yangu na kwa nini walimu wanapenda miandiko yangu ninapoandika. Hivi ninavyokuambia, unavyoniona hivi sasa hivi na umri huu, ndio nimeweza kujitambua hivi karibuni kwamba Mungu kumbe alikuwa ameweka kitu ndani yangu ambacho ni kipaji cha kuandika miandiko mbalimbali. Nilitambuaje basi ndugu unayenisikiliza? Uwe mtoto, uwe mama, uwe kaka, uwe dada, uwe bibi. Yaani utafurahia. Kwa sababu mimi mwenyewe namshukuru Mungu kwa hiki kitu baada ya kukitambua. Nilitambua hivi wakati naandika diary za shuleni, kuna mahali ambako mzazi anatakiwa aweke saini. Kwa hiyo nikawa naandika sahihi pale, mtoto wangu akitoka shule anakuja kuniambia, mama, walimu wanasema mwandiko wako hawezi kusoma. Nikasema walimu hawezi kusoma mwandiko wangu mimi? Wanasema eh. Wakati mwingine mwalimu anachukua anampa mwalimu mwingine anasoma. Wakati mwingine anasema wewe Abigail, sio wewe mamako anayeandika, labda anaandikiwa. Kwa nini mwandiko ni wa kiume sio wa kike? Kwa hiyo mtoto akawa ananiletea taarifa za namna hiyo, mimi nikawa naendelea kufurahia, nawaambia basi itabidi hiki kitu niwashirikishe Watanzania wenzangu. Kumbe unaweza ukawa na kitu usikitambue, lakini watu wanapotambua kitu kilicho ndani yako ndipo unapoweza kuwa na hamasa ya kukiendeleza. Kwa hiyo pia nashukuru kwa ajili ya hao walimu waliokuwa wanamtumia mwanangu kumtia moyo kwamba mamako anaandika miandiko tofauti, ana mwandiko mizuri, mwanangu anakuja ananiambia. Kwa hiyo nimeona leo Mtanzania mwenzangu, na wewe pengine unaweza ukawa na kitu tofauti na hiki nitakachoenda kukuonyesha. Kwa sasa hivi nitaenda kuonyesha mwandiko ambao nilianza nao nikiwa shule ya msingi, ambao huwa tunaambiwa ni mwandiko wa kike. Lakini pia niliona kuna wavulana darasani wanaweza kuandika mwandiko wa kike huo huo. Sasa na mimi nilikuwa naandika huo mwandiko nikijivunia kwamba mwanamke unatakiwa uandike mwandiko wa kike. Iko hivi.
Unaangalia Ebeneza TV.
Nemu yangu naitwa Majuto Amiri, niko bichi huku na relax na wanangu. Nataka nionyeshe kipaji changu cha kwa hiyo ndo kama hivyo, mniangalie. Show show. Nimetoka kijiji na Isaka Dar es Salaam kuja kutafuta maisha. Nilipotoka ni mbali, ni kugumu sana, natafuta maisha, maisha, maisha. Siti ya gari, mapenzi hayana mwenyewe. Wewe ukishuka bandari, wenzako wanapanda kawe. Siku hizi mapenzi hatari, yatakuja yakuue. Kama hauna salali, hata usijisumbue. Maana utajikuta unayempenda naye ana wake anapendana naye. Ndo utakuta mapenzi yanitoka nikae. Mapenzi na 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 na. Kwani kuachana shingapi? Kuachana bei gani? Shosho wanangu.
Unaangalia Ebeneza TV.